Habari gani? Habari za wakati huu, mtazamaji mpendwa wa Promover TV popote pale ulipo. Nyuma yangu hapa ni kanisa, ni kanisa ambapo kuna ibada huwa zinaendelea mahali hapa na huduma ya Mungu inaendelea mahali hapa. Tumefika ni katika manispaa ya Kahama katika mkoa wa Shinyanga nchini Tanzania. Ikiwa ni Januari ndiyo tumeweza kufika mahali hapa, mwezi Januari ndio tumeweza kufika hapa mwaka 2022, tukakutana na mtumishi wa Mungu akatueleza kuhusiana na mengi kuhusiana na huduma ambayo inaendelea mahali hapa, lakini zaidi ya yote tumesikia kuhusu ushuhuda wake. Utakuja kusikia kuhusu ushuhuda wake, lakini kwa sasa tuzungumze machache tu kuhusiana na hili kanisa, na baada ya hapo tutakuja kusikia kwa undani kuhusu ushuhuda wa huyu mchungaji. Ni ushuhuda mkubwa sana, mapito yake na mpaka kuweza kuwa mchungaji mahali hapa, kuna historia yake. Kwa hiyo karibu sana, ongozana nasi tunapoanza mpaka pale mwisho. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera yupo Eric Audax. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Habari za uzima?
Ni njema, habari za uzima?
Nzuri, hongereni sana kwa huduma.
Asante sana baba.
Hebu tueleze kwanza, hili kanisa linaitwaje?
Hili kanisa linaitwa Baptisti.
Ni kanisa la Kibaptist.
Kanisa la Kibaptisti.
Aha. Unaitwa nani?
Naitwa Samsoni Kenzeki Kutuba.
Okay. Hebu tupe historia kidogo ya kanisa hili.
Historia ya kanisa hili, nilikuja hapa nikaanzisha, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka jana 21.
Mwaka 2021.
Nikaanzisha hapa nikaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa mpaka nipo naendelea, lakini tumeazima tu kiwanja hiki. Ndio maana unaona mwenye nacho ameanza kujenga tena. Kwa hiyo hapa tuko tumeazima. Alikuwa ametukodishia kwa bei ndogo, tulikuwa tunalipia kwa 20,000 kwa mwezi.
Mlikuwa mnalipia? Aha. Aha.
Maana yake kwa bei ndogo.
Kwa hiyo mkataba umejifunga ama imekuwaje?
Mkataba umeisha, halafu tukamwambia sasa tukupe sasa hela tena. Akasema hapana, mimi nimeshapata wateja, nimeshapauza.
Kwa hiyo sasa hivi amepauza.
Amepauza. Kwa hiyo
Kwa hiyo nini hatima sasa ya kanisa hili hapa? Itakuwaje sasa baada ya
hapa sasa nimetafuta tena sehemu ya kujiazima tena huko mbeleni kidogo ili nipate kuhifadhi tena. Kwa hiyo leo hii tumejadili, tukawa tumekubaliana kung'oa hili kupeleka tena sehemu nyingine, sehemu ya kuabudia.
Kwani hiki kiwanja chote hapa ambapo kanisa lipo, mwenye nacho alikuwa anasema kinauzwa shilingi ngapi?
Kilikuwa kinauzwa milioni 1.
Kwa hiyo milioni 1 ilikosekana kwa ajili ya kukomboa ili eneo.
Ilikosekana kwa ajili ya kukomboa hili eneo.
Hapa ni wapi? Hebu tueleze. Tumesema tu ni Kahama, lakini hebu mtaa, eneo ni wapi hapa?
Hii ni Nyamhela ya Izuga, mtaa wa Mhongolo.
Katika manispaa hii ya Kahama.
Katika manisipaa ya Kahama.
Okay. Kwa hiyo ibada zote huwa zinaendelea mahali hapa.
Ibada zote zinaendelea mahali hapa. Kuna ibada siku ya Jumatano, ibada ya maombi, siku ya Ijumaa ibada ya kujifundisha neno la Mungu. Siku ya Jumapili tunaanza saa 4 mpaka saa 6. Kwa hiyo ibada zote hapa zinaendelea. Lakini changamoto sasa, kama mvua ikija, inabidi wengine wasije kwa sababu ya mazingira na mvua jinsi ilivyo na hali ya hewa ya hapa. Kwa hiyo tuko tunaabudu hivyo kwa shida, kwa sababu hatuna pesa za kusema kwamba tutajenga, lakini tunaendelea. Wale waliokuwa na moyo wanakuja, tunaabudu nao, siku zingine wawili, siku zingine watatu. Ndio hivyo, kwa sababu ya mazingira haya ambayo tulionayo.
Mpaka sasa hivi wapo wangapi wa kudumu ambao ni washirika wako?
Sasa hivi wako 4 wakubwa, watoto wako 10.
Sawa sawa. Na changamoto kubwa hapa ni mvua na eneo lilivyo na kiwanja ndo mnaondoka. Kwa hiyo mkiwa mnaabudu hapa hakuna hata umeme bila shaka, si ndio?
Hakuna umeme. Huwa tunakasipika kadogo kadogo tu, angalau tuna siku zingine kama betri imegoma, mnapiga tu makofi, mnaabudu. Kama leo tumeabudu tu hivyo hivyo, maana hali ya hewa ilikuwa sio nzuri, betri alikujaa, tuliabudu tu hivyo hivyo kwa makofi.
Kwa hiyo wewe malengo hasa ni yapi? Baada ya yote hayo unasema mwenye kiwanja ameanza kujenga hapa sasa.
Unalenga sasa mtamia wapi sasa? Kuna sehemu umekwisha ipata ama bado unatafuta?
Ni tumeshaipata hiyo sehemu ambayo inauzwa 1,200,000, lakini nikamwambia mimi bwana ni hifadhi ingalau kama tukizipata hizo hela tutanunua, kama ikishindikana basi wewe utaendelea kujenga tena, tutaona tufanyeje. Akatukubalia sasa. Kwa hiyo hapo ndio tuko tunahamishia.
Zinatakiwa tu kwa ajili ya kiwanja kingine ambacho wamekipata, na ndio ilikuwa bei ya hapa, lakini mwisho wa siku mchungaji alishindwa kulipia, kwa hiyo inabidi waondoke hapa ili waende sehemu nyingine. Tumeguswa sana kusikia habari hizo, ndio maana tumeweza kumtembelea mchungaji hapa kuweza kusikia habari zake, lakini pia kuna ushuhuda, anao ushuhuda mkubwa sana ambao unahusu maisha yake. Utakwenda kusikia, endelea kufuatilia ripoti hii ili uweze kusikia kwa undani kuhusu ushuhuda wake, mapito yake kwa ujumla na mpaka kufikia hapa na mambo mengine mengi ambayo naamini utakwenda kubarikiwa nayo. Na mchungaji, hebu tupatie namba ya simu. Kuna watu ambao wanafuatilia hapa na wameona hivi, pengine wanaweza wakafanya jambo. Tunaomba namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano.
07, namba yangu ndiyo hii 07 63 57 94 57.
Rudie.
0763579457.
Amina. Kwa wale ambao mko nje ya nchi ni unaanza na kujumlisha 255 alafu 763 579457 ndio namba ya mchungaji hapa, +255 763 57 9457. Hiyo ndo namba ya mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji. Jina nani?
Jina naitwa Samsoni Kenzeki Kutuba. Samsoni Kenzeki Kutuba.
Nikikupatia nafasi ya kuzungumza na mtu ambaye amefuatilia hapa na anatamani kufanya jambo kwa ajili ya huduma yako hapa, unatamani kitu gani afanye kwa huyu ambaye amefuatilia?
Natamani ninunuliwe kiwanja cha kanisa, kiwanja cha kanisa, halafu na vyombo, halafu na jengo pia. Ni vitu tu hivyo vitatu.
Okay.
Yeah.
Kiwanja cha kanisa, vyombo pamoja na kuinua jengo, ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu anavihitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu kuendelea. Naamini linawezekana hilo. Tumefanya hivyo kwa maeneo mengi mbalimbali kwa ajili ya kuinua makanisa, kwa naamini pia hili litafanikiwa. Fanya hivyo na Mungu atakubariki sana kupitia namba za simu za mchungaji, ama ukitutafuta sisi Promover TV tutahakikisha tunafikisha mchango wako kwa mtumishi wa Mungu mchungaji hapa, ili tuweze kuhakikisha jengo hili linainuka na huduma inaendelea mahali hapa. Namba zangu za simu huwa zinatokea mara kwa mara, mwanzo wa video na mwisho wa video. Ukitumia hizo nambari za simu tutafanya mawasiliano, na kama hautampata mtumishi wa Mungu hapa, pengine uko nje ya nchi unatamani kupiga simu ama kwa njia ya WhatsApp unaona kuna changamoto, wewe nitafute tu hata mimi hapa na tutafanya mambo yawe vizuri kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna ushuhuda kama nilivyokuambia, ushuhuda wa mtumishi wa Mungu. Kuna mengi mapito aliyoyapitia. Hebu tuende tukapate ushuhuda huo, alafu naamini utaendelea kutafakari kwa ajili ya kufanya jambo kwa ajili yake. Barikiwa sana.
Mimi ushuhuda wangu nitaanzia kuongea historia kidogo ya maisha yangu. Mimi nimezaliwa Tabora, wilaya ya Nzega, eneo moja ambayo linaitwa Mwanhala pale. Nikakaa hapo, nimekaa muda wa nilipozaliwa, nikakaa muda, nilizaliwa mwaka 1982, nikakaa hapo muda wa miaka 6. Baba akawa amehamia Tabora. Ni tukafika kule Tabora, tukaenda kama tulikuwa mimi nilikuwa na kazi ya kuchunga ng'ombe. Nimeanza kuchunga ndama, yani ng'ombe, nikiwa kijana mdogo wa miaka 7. Nikaanza kuchunga ng'ombe huko Tabora, kuwa tutatembea kwenye maruaga, maana baba yangu alikuwa ni mfugaji.
Kwa hiyo tuliendelea kuchunga ng'ombe mpaka nikafikia miaka 20, ambaye miaka hiyo nikafikia miaka 20, basi akawa baba amenitafutia mwanamke wa kuoa. Mimi sijui niko na chunga ng'ombe huko, kanitafutia, akaja akanitumia taarifa kwamba tumekuja, tumekuleta, nimeleta kameramani, yani mtu anayepiga picha ili akupige picha, tuna shida na picha yako. Wakati huo niko sasa mapolini humo nachunga ng'ombe. Basi
Wewe kipindi hicho kuwa umeenda shule kabisa?
hapana, sikwenda shule kabisa. Maana yake shule ni ng'ombe, maana yake shule ni ng'ombe. Nini nilipozaliwa tu sikusoma shule. Baada ya miaka hiyo 6 7 nikapelekwa nikaanza kuchunga tu ndama. Nilipokuwa mkubwa wa kuweza kufungulia ng'ombe, nikawa nafungulia ng'ombe mia na kuendelea. Kwa hiyo shule mimi sikusoma. Kwa hiyo nimekaa hivyo kuchunga ng'ombe, wala sijui kusoma wala nini. Nimekaa baada ya miaka nachunga ng'ombe kuanzia nimeanza nina miaka 10 na nimeanza na miaka 7 kuchunga ng'ombe, lakini nikaendelea mpaka nimekuja kuacha ng'ombe kuchunga nikiwa nina miaka 20. Wakati huo baba sasa akiwa muda wa kuoa umefika. Pofika miaka 20 muda wa kuoa umefika, wakaambiwa kaka zangu, nendeni mkampige picha mlete, halafu muda wake wa kuoa umefika. Basi sasa nikanipiga picha wakapeleka. Baada ya miezi 3 ndio wakaja sasa wakaniambia, sasa natakiwa uende nyumbani, muda wako wa kuoa umefika. Basi mimi nikawa nimeenda nyumbani. Nimefika nyumbani, tulikuwa mapolini kwenye maruaga tu ya zote hizo miaka mpaka miaka 20 nilipofikisha. Kwa hiyo nikaenda sasa huko. Tulikuwa nimepitia mengi. Tulikuwa na dawa ambayo tukitengeneza dawa hiyo tukitengeneza tukizindika, yani ng'ombe tukiwatengenezea hiyo dawa, simba hawawezi kuwaona. Kwa simba anaweza akajichanganya tu kwenye kundi la ng'ombe na akatoka, wala ng'ombe hamuoni. Kwa hiyo tumekaa hivyo. Na mimi nilikuwa ni mtengenezaji wa hiyo dawa. Nilikuwa natengeneza hata dawa ng'ombe ili wazidi kuzaana. Nilikuwa natengeneza hata dawa ili ng'ombe ziendelee kuishi kwa amani huko polini, hata wanyama wasiweze kuwagusa wala kuwasogelea. Kwa hiyo nimekaa hizo miaka mpaka kufikia nikafikisha umri wa miaka 20 nimekaa. Kwa hiyo ikafikia mahali sasa ndipo nikaitwa na baba kwenda kuoa. Kwa hiyo nimeenda huko nikakuta picha imo kwenye nyumba ya, na nyumba nikakuta imeandaliwa, nikakuta picha imo kwenye nyumba yangu, nikakaa humo, nikaambiwa hii picha unayoiona huyu ndio mke wako utakayemuoa. Sawa, nikakubali. Tukaendelea hivyo, baadaye harusi ikafanyika, nikaoa. Ilikuwa mwaka 2003. Nilipooa nikakaa sasa mazingira hayo, nikaachana sasa na ng'ombe, nikaanza sasa kulima. Nimeanza kulima baada ya miaka 4, basi nikawa amenikatia baba shamba. Niambia basi huu utakuwa sasa na wewe ni shamba lako kuishia hapa, utakuwa ni mji wako hapa. Kwa hiyo nikajenga sasa na mimi nyumba yangu, nikahamia kwangu sasa na mke wangu. Wakati huo tukiwa na watoto wawili. Nimekaa baada ya miaka 3 nikawa nalima na wivisha, nalima na wivisha. Sasa baada ya miaka 3 hiyo, ikawa sasa nikaugua mimi. Nilipougua mimi nikakaa muda wa mwaka mmoja. Nilipokaa muda wa mwaka mmoja nilikuwa ninaumwa tumbo.
Uliumwa nini?
Nilikuwa naumwa tumbo. Kwa hiyo tumbo hilo lilinikamata likaniendesha kwa muda mrefu, mwaka mmoja. Tukawa tunaenda sasa kwa waganga wa kienyeji ili nipate kupona hilo tumbo, lakini ikashindikana. Nimetembea baadaye na mke wangu na yeye akaugua. Sasa alipougua mke wangu na mimi nilikuwa bado sijapona vizuri, Tukawa bado wakati huo tunatembea tukiwa nyumbani tunarudi. Baadaye sasa tulipougua na mke wangu tukaendelea sasa, akaugua mapepo na naitwa majini kwa lugha nyingine. Tumeenda sasa, ikabidi sasa mji wangu ni uvunje. Baada ya miaka 3 nikavunja mji, nikatoka hapo nilipokuwa nikarudi kwa baba. Baadaye baba akaniambia sasa inabidi twende kwa mganga wa kienyeji tumtibishe mke wako pamoja na wewe. Tumeenda huko, nikakaa sasa huko kwa mganga wa kienyeji, mimi na mke wangu na mimi na mke wangu na mtoto mmoja. Tukakaa huko kwa mganga wa kienyeji. Oh, nimekaa huko muda wa miaka 2. Kwa hiyo nimewapitia mengi. Tulikuwa tunatwanga dawa. Tulikuwa tunatengeneza dawa. Tunatengeneza dawa ya tumbo. Dawa ya tumbo hiyo tulikuwa tunapendelea sana kuitengeneza. Nimekaa kwa mganga wa kienyeji miaka 3. Ninatafuta uzima.
Ulikuwa unatengeneza dawa ya tumbo na wakati huo pia tumbo nayo ilikuwa linakusumbua.
Wakati huo tumbo na lenyewe likiwa linanisumbua, lakini kulikuwa na ugonjwa mmoja, kwa sababu ilifikia mahali nikawa nimekuwa kama hali ya kuharibika kidogo kwenye sehemu moja ambayo ya siri. Kwa hiyo nilikaa hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo tukiwa tukihangaika hivyo hivyo, nikiwa naumwa tumbo na hii tumbo lilisababisha mpaka nikaathirika kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo nimekaa hivyo kwa na kisa cha kuumwa mimi nilikuwa ni sehemu kulikuwa na mji. Sasa huo mji nilikuwa karibu nao. Sasa nilipoendelea kuishi hivi, baadaye akaniambia yule mama kwamba yule mama mwenye mji jirani, yani bibi hivi, bibi akanijia akaniambia, sasa wewe naona ni kijana unayepambana, ni kijana unayeweza kufanya kazi. Kwa hiyo bwana, unaweza ukaoa mjukuu wangu. Nikamwambia unaweza ukaoa mjukuu wangu. Nikamwambia haiwezekani kuoa mimi kwa sababu sina uwezo wa kufikisha wake wawili. Akasema lakini ungeangalia kwa mwelekeo unavyofanya kazi na unavyojituma utaweza tu. Akasema haiwezekani, kwanza hata baba sidhani kama atakubali. Kwa hiyo nikaendelea hivyo. Sasa nilipokataa akanifuatilia yule mama mpaka mwaka ukaisha. Sasa akawa amekataa. Nimekataa mimi maana yake kuoa. Sasa ndio akaanza sasa kuniloga yule mama, kwa sababu ikawa kisa cha kwamba nimekataa kufanyaje kuoa mjukuu wake. Kwa hiyo ndio ikasababisha hata hiyo hali iliyonikuta iliyosababisha ni hicho. Unaona? Mpaka hiyo niliyosema sehemu ya siri kuharibika ni yeye tu, yote hayo aliyesababisha.
Ilikuwa imeharibika vipi?
Kuharibika ilivimba, baadaye ikanyauka. Iponyauka ikawa hamna. Sasa wakati nilipokuwa nimelala nikaota ndoto moja, nikaona ile hali hiyo sehemu hiyo ya asili ikiwa inakimbizwa na panya, yani imebebwa na panya. Sasa nilipokuja kushituka nikaamka, ndio nikasema naona kama hii hali vipi? Kwa hiyo ndio ikanitokea sasa hivyo toka hivyo, ondoka hapo ilipovimba, ilipokuja kunyauka, hali hiyo ikawa hivi. Na nguvu za kiume zikawa zimepungua. Kwa hiyo nimeendelea na mke wangu miaka hizo nahangaika kwa waganga wa kienyeji, sikupona. Kwa hiyo nimekaa huko na mke wangu, mwisho mke wangu ndio akazidiwa zaidi sasa. Alipozidiwa zaidi tukawa tunabebwa na mganga wa kienyeji kwenda kuoga kwenye makaburi.
Na yeye tumbo tu ndio lilikuwa linasumbua.
Yeye mapepo. Mapepo majini kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tumekaa hapo kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo tukapelekwa kwenye makaburi kwenda kuoga tupate uzima, hamna. Tumeoga njia panda tupate uzima, hamna. Siku moja nimelala, akaniambia mganga wa kienyeji kwamba basi kesho nitakutengenezea dawa ambayo itakayoweza kukusaidia. Basi nikasema haina shida. Nimekaa, baada ya kufikia kesho akaniambia uende sasa sehemu Ambayo ikifika jioni uende sasa, nitakuonyesha utakapokwenda. Tukakaa, ikipofika jioni akanionyesha sasa, akanipeleka kwenye makaburi. Ilikuwa saa 4 ya usiku, akaniambia, akatengeneza dawa pale, akaniambia basi natakiwa ulale hapa mpaka asubuhi ili uweze kupata uzima. Kwa hiyo nikalala hapo kwa mganga pale kaburini. Ilipofika saa 8 ya usiku, wakaja majitu ambao siyaelewi, watu kama wanane hivi wananijia kwenye kaburi pale na kuniambia maneno ambayo siyaelewi. Niliendelea kuvumilia, niliogopa sana po nikiwa kwenye kaburi, lakini nikaendelea kuvumilia kuvumilia. Baadaye sasa walinitesa, walinichezea chezea hapo. Baadaye sasa niendelea tu kuvumilia hivyo hivyo mpaka ikafika mahali sasa, ilipofika saa 10 wale watu wakaondoka wakaniacha. Kwa hiyo aliniambia ikifika saa 11:30 na wewe ndio uinuke uoge dawa hii urudi nyumbani. Kainuka, ilipofika saa 11 nikaoga hiyo dawa nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani pale kwa mganga sasa, nikakaa pale, akanipokea, akakoroga uji. Hiyo saa ilipofika saa 2 akakoroga uji, akawa sasa huo uji ni wa maji, maana baadaye ilibidi nimuulize haya maji ni ya namna gani? Akaniambia ni ya maji, ni maji haya ya maiti yale wanaoshea maiti. Kwa hiyo ni akakoroga ule uji, tukaambiwa sasa na mke wangu tukae ili tuweze kutumia hiyo dawa, huo uji tukiwa tumekaa. Sasa tukakaa, mke wangu akatazama huku na mimi nikatazama huku, yani tukatazamana migongo, yani tukapeana migongo. Kwa hiyo nimekaa hivyo, halafu likachimbwa shimo katikati, yani katikati yetu. Sasa ule uji ukawekwa mule kwenye lile shimo. Ulipowekwa mle uji kwenye lile shimo chini, ukamwagwa chini. Sasa ule uji tukawa tuna, mimi nateka kwa hivi ninakunywa, na mke wangu anateka kwa hivi anakunywa, anateka kwa hivi kwa nyuma kwa nyuma na tunakunywa mpaka ule uji ukaisha. Tukawa tunakokoteza tunakula mpaka na mchanga hivyo hivyo. Tukamaliza, tukaambiwa kufukia sasa, tukaanza kufukia sasa. Naona tulipomaliza kufukia, kwa kufukia kwa kutumia mgongo hivyo hivyo kufukia makalio, kwa kutumia makalio. Kwa kutumia makalio. Kwa hiyo tumefukia, tulipomaliza tukainuka, basi tukawa tumeenda tena kukaa, lakini bado magonjwa yanaendelea tu, hali zetu hatuwezi hata kupona, ingawa yote hayo tuliyapitia. Tukaambiwa tena tafuteni kuku mweupe, tukamtafuta, tukafanya hivi, mambo tuliyoyafanya ni mengi. Kwa hiyo tukaendelea pale, tukawa tunatwanga dawa. Siku moja nikamuuliza, hii dawa ni ya namna gani? Ndio akaniambia ni dawa ya tumbo. Dawa ya tumbo. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, niliendelea kuhangaika huko kwa waganga wa kienyeji. Sasa siku moja akawa amekuja, yani sawa, tumeoa mji mmoja, sijui naweza nikamuitaje, yani tumeoa mji mmoja, yani yeye ameoa mkubwa wake na mke wangu. Alipokuja ndio sasa akaja akatutazama kutusalimia baada ule wa mwaka wa 3. Sasa alipokuja kutusalimia, basi ndio akawa ameongea sasa na baba kwamba hawa hawawezi kupona, hawa hawawezi kuisha matatizo yao. Ili yaishe matatizo yao inatakiwa waombewe au wapelekwe kanisani wakaombewe. Basi maana ilifikia mahali yule mganga wa kienyeji alikuwa na pembe moja hivi likiwa linavuja damu hilo pembe. Sasa alikuwa mapepo yakiamka, mke wangu ndio anakuwa analichukua lile pembe. Mapepo yameamuka, analichukua lile pembe analichemsha kwenye moto. Anapolichemsha kwenye moto, anaanza sasa kumkandamiza mgongoni ili yale mapepo yaende. Akimkandamiza hivi inaacha alama, maana yake linamuunguza. Sasa baada ya siku nikamwambia, lakini unapofanya hivi Mke wangu anaendelea kuungua mwili na kuharibika pia. Kwa hiyo nimekaa hivyo kwa mganga wa kienyeji. Alipokuja yule ndio akasema hii inatakiwa apelekwe kuombewa. Kwa hiyo ndio tukawa tumetoka pale. Tulipotoka pale tu akaenda kuambiwa baba. Alipoenda kuambiwa baba kwamba anatakiwa aende kuombewa mtoto wako ili atapata kupona. Baba naye ndio akatafuta njia sasa ya kuniondoa kwa mganga wa kienyeji. Wakati huo tukiwa tumempa ng'ombe 3 mganga wa kienyeji ili za kutatiba aliyokuwa anatuhudumia. Kwa
Mlikuwa mmeshakaa muda gani huduma?
miaka 3 kwa mganga wa kienyeji. Ni mambo mengi sana yaliyopita pale. Nimepita mwingi sana yale tukiwa kwa mganga pale. Tulishawahi kuoga uchi na mke wangu, tumevulishwa tukaoga uchi pamoja na mke wangu wote na mganga yuko hapo. Kwa hiyo tumepita sehemu nyingi. Lakini
Mlikuwa wawili tu ama kulikuwa na wagonjwa wengine pia huko ndani?
walikuwepo na wengine wengi. Walikuwa wengi kama tuliokuwa tunaishi pale, walio magonjwa waliozidi sana, waliozidiwa sana, tulikuwa kama 10. Tulikuwa kama 10. Kwa hiyo akaja huyo akawa amemhubiri, amemwambia baba yangu, wao ili wapate kupona lazima waondoke hapa, waende wapi?
Endelea.
Waende kuombewa. Basi kwa sababu yeye hospitali tulipita pote na hapo tena. Kwa hiyo akabidi sasa akasema haina shida. Ndio akamwambia sasa mganga wa kienyeji, baba, watu wangu mvua imekaribia kunyesha, kwa hiyo nawataka waende waje nyumbani ili tuanze kufanya kazi ya kilimo. Basi akawa amenichukua baba akanipeleka nyumbani. Tulipofika nyumbani tulilala siku 2. Tulikuwa bado hatujalipa ng'ombe moja, tulikuwa tumetoa ng'ombe 2 tu. Baba akamuuliza, sasa watu wanaenda nyumbani, yule mganga, sasa itakuwaje ng'ombe yangu? Akasema basi twende tu kachukue. Tukaongozana na yeye, akaja akachukua ng'ombe moja, akawa amempeleka nyumbani. Akawa na zikawa ng'ombe 3 sasa. Tumekaa, baada ya kesho yake baba ndio akaniambia anatakiwa umpeleke sasa mke wako kwenda kuombewa kama alivyoshauri huyu mwenzio.
Swala ya imani yalikuwaje kwenu kwa ujumla? Mlikuwa mnaenda kanisani ama mlikuwa hamwendi kabisa?
Tulikuwa hatuendi kabisa. Yaani hapo pote kabisa mimi mapito yote haya niliyoeleza au shuhuda au niliyoshuhudia, yani tulikuwa hatuendi kabisa kwa mganga, kwa kusali.
Familia yote.
Familia yote na nyumbani pote. Yaani tulikuwa hatuendi. Yaani maana yake tulikuwa tumjui Mungu wala tulikuwa tumjui Yesu. Kwa hiyo tumeishi hivyo kwa kutegemea dawa na miungu na ng'ombe. Tulikuwa na ng'ombe mweusi wa maholelo. Tulikuwa huyo watu ukiugua unamusemea maneno anaweza kukusaidia hata ukiwa na homa. Lakini tulikuwa na kondoo mweusi kichwani, mweupe mwili kwingine, kama ni wa kiume unakuwa na kondoo wa kiume mweusi kichwani. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia hiyo, tunaabudu hivyo vitu. Na hata pale aliponikuta akaniambia hivyo, nilienda kule kwa mchungaji nikiwa nina manyangala humu mawayawaya humu na mangozi ya hizo mbuzi na nini. Kwa hiyo nilikuwa nazo na mangilizi nilikuwaga nayo tuliokuwa tumetengeneza. Kwa hiyo akawa amenishuhudia hivyo, nikawa nimetoka sasa hapo, tukaenda sasa wapi? Nyumbani. Ndio baba akaniambia nenda sasa ukaombewe. Sasa kulikuwaga na mchungaji jirani alikuwaga nakuja hapo kututembelea tembelea kushuhudia, lakini tulikuwa hatujakubali kuokoka. Kwa hiyo nikawa nimempeleka, nimembeba mke wangu, yeye ni wa kukokota, mimi nguvu ninazo, nikamkokota kwenye basikeli mpaka sasa kufikia wapi? Kwa mchungaji. Nilipofika kwa mchungaji ilikuwaga saa 8 ya mchana. Basi akawa ameombewa mke wangu. Alipomuombea mke wangu, basi Tumepigwa sala ya toba, mimi nikakataa kidogo pale aliponiambia kwamba tukuombee, nikakataa kidogo. Nikamwambia sasa itakuwa si muombee tu huyu mgonjwa. Tumekaa hivyo, ikafikia mahali sasa akaniambia yule mchungaji kwamba mimi kuna juzi walimleta hapa mgonjwa, nikamuombea, baadaye mme wake akaanza tena kumzuia asije kanisani. Kwa hiyo bora muokoke wote. Kama unakataa kuombewa kuokoka wewe, basi uende tu, bebe mtu wako uende, kwa sababu nikimuombea mke akaokoka, maana yake tayari wewe sasa utaitafika mahali utamzuia, maana hujui maana. Sasa kama hivyo, beba tu mke wako uende, sina msaada zaidi hapo. Kama mnakubali wote niwaombee, niwaombee. Ikabidi nikubali kwa sababu mke wangu alikuwa atembei, nikakubali. Ndio nikapigwa sala ya toba. Napigwa sala ya toba pale, naomba mchungaji, kulikuwepo na mwinjilisti na mama mchungaji na mchungaji mwenyewe. Akaimba wimbo wa kuabudu, akaanza maombi. Alipoanza maombi pale, mimi nikiwa nimefumba macho. Baadaye sasa nikaona, nikasikia mwenzangu ameanza kugaragara hapo na kutaka kukimbia. Sasa alikuwa akimbii, nimemleta kwa kumkokota kwenye basikeli na kumshusha mpaka washushwe na watu. Sasa nilipoona hiyo kurukusheni ya kukimbia, ikabidi sasa niamini inuke, nifumbue macho. Nikainuka nikaangalia sasa. Akaanza kugaragara, mara kimbie, mara kimbie, mara yaseme sasa yale mapepo, tunaona moto, tunaungua. Sasa mimi nikawa naangalia ule moto siuoni kwanza, kwa sababu ni mgeni kwangu. Sasa mambo hayo yote ni mageni. Sasa akisema moto tunaungua, yale mapepo yakasema tuko wanne tunaondoka sasa. Tulitumwa maana ni wakulima, maana ni wafanya nini, wanafanya makazi sana, tulitumwa ili tuwaangamize. Waone, akaanza kugaragara. Sasa mchungaji akasema mnaondoka, tunaenda tunaungua moto. Kwa hiyo mapepo yale yakawa yameenda, akawa kama mke wangu amezirai, yani kama amekufa. Sasa nikasema hapa sasa mke nimekosa. Sasa hapa si yuko mtu kweli. Kwa hiyo nikakaa hivyo. Baadaye sasa akaniuliza yule mchungaji jina lake nani? Nikataja jina lake. Nilipotaja jina lake akamuita, akawa ameamka. Alipoamka akamwambia simama, akasimama. Akamwambia tembea, akatembea. Kwa kweli nilishangaa kwa sababu sijawahi kuona haya. Alipotembea nikawaza sasa nimekaa kwa mganga miaka 3, leo hii kwa dakika tu mtu ametembea. Leo hii kwa sekunde tu mtu ametembea. Yani nikasikitika, baadaye nikafurahi sana. Basi ndio nikaanza kuokoka. Akaniambia bwana, ukakata yale niliyokuwa nayo na lile lingilizi, basi wakawa wameyachoma moto. Kwa hiyo ndiyo chanzo ya kuokoka mimi, ni kumpokea Yesu. Kwa hiyo tukaendelea sasa kusali. Nimeendelea kusali baada ya miaka miwili, baba tena akaanza kunizuia kwenda kanisani. Kunizuia.
Kwa nini?
Anasema hamna, uende tu kwenye kazi. Maana nilianza kusali sasa nikawa muimbaji, kwa hiyo siku ya Jumatano ilikuwa ni maombi, siku ya Ijumaa ilikuwa ni mafundisho, siku ya Alhamisi ilikuwa ni kuimbaji, Ijumaa mosi ilikuwa ni uimbaji. Sasa yeye akaona kama hayo yamekuwa ni kero. Kwanza nilipookoka walimkalia kikao baba kwa ukoo, kwa nini wewe umemruhusu huyu kwenda kuokoka? Akasema sasa aliugua mke wake mpaka ikafikia mahali ng'ombe 3 nikatupa, lakini hawakupona. Basi akawa sasa amesema sasa wewe akiendelea kusali huyu tutakutenga kwenye ukoo. Ameng'ang'ana hivyo.
Kwani ulikuwa bado ulipopona na mke wako mliendelea kuishi kwa baba ama mlirudi?
Maana tuliendelea kuishi kwa baba, maana kule tulitoka kwa sababu ya kurogwa kwangu kwenye mji wangu tukauvunja, tukarudi kwa mama. Tuliporudi kwa mama basi sasa ndipo tukakaa hapo nyumbani kwa baba, mama na baba. Sasa baadaye sasa tukaendelea hivyo kwa waganga ndio tukapata wokovu. Sasa ikafika mahali sasa wakawa wananizuia tena mama baba kwenda kusali.
Yeye wakamtenga na ukoo kabisa babako.
Wakamkalisha kikao wakamtenga na ukoo. Baadaye sasa naye akaanza kunizuia, nimetengwa na ukoo kwa ajili yako.
Na wewe hutaki kunisikiliza. Sasa baada ya siku moja akanifukuza baba. Akasema sasa ondoka ili nibaki huru. Maana ukienda hapo utatengwa wewe peke yako. Mimi nitaendelea na mambo yangu. Akawa nimetoka sasa nikakaa kwenye mti, niende wapi? Nikapiga hesabu niende kwa mchungaji, nikaona nitakuwa mzigo. Muda huo nina miaka 2 nimeokoka. Nikakaa kwenye mti toka asubuhi mpaka muda wa saa 8 hivi. Sasa akaja mzee mmoja akapita. Na wewe hapa nimekaa tu, nimeshindwa niende wapi, baba amenifukuza. Akaniambia twende huku, yule mtu. Pole sana, twende huku. Akanipeleka sasa kwenye mashamba yake, kulikuwa na kanyumba yule mtu. Akaniambia yule mzee, kaa hapa sasa. Una chakula? Nikamwambia chakula hamna. Una masufuria? Nimefukuzwa hivi hivi nilivyo. Nilikuwa na ng'ombe zangu 10, na zenyewe akaniambia nenda tu hivi hivi, hakuna. Nilikuwa na majunia 20 ya mpunga na mahindi, akaniambia toka tu hivi hivi. Akanifukuza hata bila kitu, hakunipa chochote. Kwa nikaenda hapo nikakaa. Akaniambia yule baba basi, akanipa shilingi 2,000. Akaniambia nenda ukanunue mboga, ununue na masufuria. Kwa hiyo nikaenda kununua yale masufuria. Nilipoyanunua yale masufuria, alafu nikakanipa na hiyo 2,000, hiyo 2,000 zamani ilikuwa ni hela nyingi. Kwa hiyo hiyo nikanunua dagaa, unaona, na mafuta. Nikarudi, niliporudi nikakuta huku amempa mke wangu debe la mahindi lililokobolewa. Akaenda kusaga mke wangu. Kwa hiyo ndio nikaanza maisha hapo, nikawa nimekaa hapo kwenye hiyo nyumba ya yule mtu, huku nikiwa naenda kanisani. Kwa hiyo nikaanza maisha hayo sasa, maisha hayo. Kwa hiyo nimeendelea hayo maisha mpaka ikafikia mahali sasa nikapanda cheo kanisani, kafika mahali nikanunua sasa na mimi kaeneo kadogo kadogo tu kule nilikokuwa huko, tukaendelea hivyo hivyo sasa. Kwa hiyo wokovu wangu au historia yangu ya maisha yangu ni hiyo, na wokovu wangu ndio huo. Lakini sasa hivi niko hapa Kahama, tunamtumikia Mungu. Nipo hapo Kahama, Mongolo Nyamela.
Okay, basi mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa hilo. Ningependa kufahamu kuhusu historia yako. Ilikuwaje mpaka ukawa mchungaji, lakini pia tumekutana hapa Kahama. Ilikuwaje ukafika hapa Kahama? Tungefurahi kusikia pia kuhusiana na hilo. Karibu sana.
Sawa. Niseme tu kwamba nilikuwa Tabora. Baadaye nilitoka Tabora nikaenda Kigoma. Pale Kigoma wakati huo sasa nikiwa ni mwinjilisti. Sikumbuka nimeeleza awali kule kwenye, nimeeleza kwamba nilikuwa sijui kusoma. Maana yake sasa mke wangu na yeye alisoma akaishia la kwanza. Kwa hiyo yeye alikuwa na uelewa akiwa ananisomea Biblia. Kusoma Biblia alikuwa anasoma. Kwa hiyo sasa hata nikitaka kusimama kuhubiri, yeye ndiyo alikuwa ananisomea Biblia kwanza. Tunaanza Jumatatu najiandaa somo, ananisomea Biblia yeye, maana mimi nilikuwa sijui kusoma. Akisha anaposoma anasoma kwa sauti na mimi nashika kichwani. Yale maongezi anayoyasoma nayashika kichwani. Kwa hiyo ni kama ni Mathayo sura ya 5 inavyosema, mimi ninashika wapi? Kichwani. Sasa ikafika nilipofika kichwani, ikifika Jumapili nasimama kuhubiri wala bila shida, kwa sababu hata ile sura iko nimeishika kichwani, hata ile yani ule mstari na wenyewe nimeushika kichwani. Ninaweza nikafungua tu Biblia hivi, nikaweza wakichelewa kusoma nitasema nisome mimi mwenyewe. Nasoma lakini kwenye Biblia sijui, lakini ninasoma yale niliyokalile wapi? Kichwani. Maana yake nikasoma, halafu tayari ninaanza kufafanua sasa. Napoanza kufafanua pote mambo yote sasa hapo. Fafanua na hubiri na maliza. Na watu wanabarikiwa. Naondoka. Nimefanya hivyo muda wa miaka 3. Nilipoenda Kigoma nikafungua kanisa. Akanikuta mchungaji mmoja wa kanisa la Baptisti. Ni mwalimu wa chuo cha Biblia. Akaja kunitembelea.
Akakuta tumenunua nunua, ilikuwa kijijini sasa, mapolini niseme, sio hata ni mapolini huko. Maeneo alikuwa anauzwa 5,000. Ninunua kiwanja cha kanisa cha shilingi 5,000. Tukajenga jenga hapo, tukaanza injili humo sasa. Kwa hiyo akanikuta tuko tumejenga jenga jengo la matofali ya pisikuti, yani ambayo hayajachomwa, la matope.
Ya matope.
Basi nikawa akaja akaniuliza, nikawa nina waumini karibani walikuwa kama 20. Akawa niuliza, hao watu umewakusanyaje? Maana historia naijua. Historia nimeongea na baba yako wa kiroho, historia yako wewe hujui kusoma. Imekuwaje? Hawa watu wote hao umewakusanya? Sema, kwa uwezo tu wa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi hebu nisomea, sijui kusoma. Kwa hiyo nani anayekusomeaga Biblia? Biblia ninayo. Nani anayekusomea? Ananisomeaga mke wangu usiku, au ananisomea muda wote, tumetenga muda wa kunisomea na mimi nakariri. Kwa hiyo Jumapili ikifika unafundisha. Kwa hiyo tumeendelea hivyo. Ikafika sasa huko Kigoma nimekaa, akanipeleka sasa, akaniambia yule mtu kwamba ushuhuda wako ni wa maajabu. Sasa bwana ndugu yangu, nakuomba uje chuo. Mimi ni mwalimu mkuu wa chuo cha Biblia. Ndio akaniambia, nikamwambia sina uwezo, sina pesa, nitaendaje chuo? Alafu sijui hata mamemi momue, yani hata kuitamka, hata kusoma sijui. Nitakuja shule. Akaniambia wewe njoo. Ndio nikaenda. Nilipoenda kule akawa sasa ameanza kunifundisha mamemi momu, na mke wangu akaninunulia kitabu yule mchungaji kinaitwa Kumekucha. Hicho kitabu kimeorodheshwa mamemi momu yote, kakeki koku yote. Nikaanza sasa kuwa ananifundisha huko, tukitoka darasani anaanza yeye anatafuta lisaa la kunifundisha. Kwa hiyo nimekaa hivyo mwaka mzima, baadaye nikajua mamemi momu, nikajua kuunga herufi. Nikaanza sasa kuandika ingawa kwa kuhangaika kwa kuchanganya herufi kubwa na ndogo. Kwa hiyo nimekaa hivyo, baadaye nikaanza kuandika. Sasa kulikuwa na vituko humo, changamoto nipitia nyingi. Mkimaliza kuandika wenzio wanamaliza pale ubaoni, wewe si kwa vile ni polepole hujui kuandika kwa haraka, wanakufutia ubao huko. Wanasema ah, yule atatuchelewesha, wanafuta ubao wanafunzi. Oh, nimepitia changamoto, lakini mwalimu wangu akaniambia wewe endelea, uwe unakariri tu yale vile vifungu vikubwa vikubwa. Kwa hiyo nimeendelea hivyo, kufikia kwenye mtihani ninakuwa wa tatu au wa nne. Kwa hiyo tumeendelea hivyo tu. Nimeendelea kusoma hivyo, baadaye nikawa nimejua. Sasa kilichonitoa Kigoma kuja Kahama, nimesoma miaka 4 nikamaliza kule, nikapewa vyeti huko Kigoma. Kilichonitoa kule, nimekaa miaka 6 kule Kigoma. Kilichonitoa kule ni mazingira mke wangu yalimkataa. Miaka zote 6 hizo nimekaa huko Kigoma, mwenzangu hali sio nzuri kiafya. Sasa nikajaribu hata kumtoa nimpeleke wapi? Nyumbani akae kwanza nione hali ya hewa, anakuwa mzima. Kwa hiyo ndio hicho sasa kilichonitoa wapi? Kigoma kuja huku Kahama. Kahama sasa tukawa tumeonana na mchungaji wa huku Kahama, tukawa sasa nimekuja mpaka hapa. Nimefika hapa, sikukaa pale kwa mchungaji, nikamwambia mimi nina huduma, nahitaji huduma. Ndio sasa nikawa nimefungua kanisa hapa Nyamera Mhongoro
Sawa. Na tangu ambapo umefungua kanisa mpaka sasa yapata muda gani?
hapa. Nina mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Na mwaka mmoja. Nilifungua mwaka jana, ilikuwa mwaka jana ilikuwa mwezi wa 4. Kwa hiyo na leo hii nafikiri bado sijafikisha mwaka. Ikifika mwezi wa 4 ndio itakuwa mwaka.
Sawa. Na baada ya kuwa umefungua huduma kwa ujumla, na ukawa umehamia huku Kahama, kitu gani hasa ambacho ulikuja kukishuhudia? Yaani unaweza ukatupatia ushuhuda gani kuhusiana na huduma ambayo umeianzisha wewe mwenyewe, una kitu gani cha kushuhudia?
Ushuhuda ni changamoto pia, na ushuhuda pia ni changamoto tuseme, na ushuhuda yani mapito ni mengi, kwa sababu nilipoanzisha niliomba kwa mtu kiwanja.
Nilipoomba kwa mtu nikaanzisha pale, nikajenga kasuropu, nikaanza kuabudu pale. Baada ya miezi mitatu akawa na yeye amesema sasa hapa na mimi mwenyewe ninataka kufanyaje? Kujenga. Ikabidi sasa sijawa na hela sasa cha kununua kiwanja. Ikabidi tena nitafute kwingine. Kwa hiyo nimeona mambo mengi kwa sababu nyumba ile niliyokuwa nimekaa ilikuwa ni ya kupanga. Lakini kuna nguvu za giza zilikuwa zinanisumbua sana. Kuna wakati mmoja nina binti pale. Niliamuka saa 8 ya usiku nikasikia amelia kwa sauti kubwa. Nikasema nini tena? Basi nilikuwa nimepanga huku, nimekaa huku Mbulu. Sasa akawa alipolia kwa sauti akasema hivi, kwa nini babu unanichapa? Kwa nini baba mnanichapa? Tukasema sisi hatukuchapi. Ni nini? Ni analia. Tukainuka, tukaenda kumwangalia, anajipapaza huku mgongoni huku analia. Tukaona amechafa fimbo kama alama ya fimbo kama 4. Oh, hayo ni mapito sasa. Nimepambana nayo sana hapo. Tukaomba, tukaomba. Siku moja tena nikaja kundi la nini hili la panya. Wengi, yani ilikuwa saa 8 ya usiku, panya wakaja wakafurika nyumba nzima. Yani kila kona kala panya. Tukaomba, hatukula mpaka siku 2. Hizo panya zikawa zimepotea. Tumekaa hivyo misukosuko sana kwenye nyumba hiyo tumeishi. Kwa hiyo tumekaa hivyo kwa muda huu mpaka muda huu sasa nikawa nimehamia sasa huku karibu na kule nilipofungulia kanisa. Kwa sasa hivi tupo huku Nyamera, huku Mongoro, karibu na pale tulipofungulia.
Kwenye ushuhuda wako ulieleza pia kuhusiana na mahusiano mabaya kati yako na baba pamoja na ndugu. Kwa sasa ikoje? Bado kuna shida ama?
Hiyo sasa hivi shida iliisha, maana waliponitenga mimi walikaa kadri ya miaka baba alikaa miaka 6 haji kwangu hata kunisalimia hata nini. Mama yeye alikaa miezi 6 tu akaja kuja kunisalimia. Kwa hiyo nimekaa hivyo kwa sasa hivi ndugu zangu ndio walishaniachia, na mama pia ameokoka, na watoto wote na wadogo zangu wote waliokoka, maana mimi kwa mama kuzaliwa ni wa kwanza. Kwa hiyo wote wameokoka huo mji. Kwa hiyo sasa hivi vita haipo, ilishaisha, amani tu.
Pamoja na yote, kupitia ushuhuda wako kwa ujumla, yale ambayo umeweza kuyapitia mpaka sasa, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji. Kitu gani kikubwa ambacho umekuja kukigundua katika mapito yako, kwamba ni kitu gani binafsi umejifunza kutokana na yale ambayo umeweza kuyapitia?
Okay. Na nilichokigundua ni nimejifunza kwamba katika maisha au katika mapito unayoyapitia, inahitaji kuvumilia pia. Nahitaji kuvumilia, na nimegundua kwamba Mungu anaweza kusaidia, kwa sababu hata hapa nilipo hali sio nzuri kimaisha, lakini katika kiafya ni mzima, na ninaomba, yani nawaambia hata wana wa baba wenzangu hao vijana ambao wengine wamtegemee sana Mungu, wamtegemee sana Mungu, kwa sababu Mungu ndio wa mambo yote, na Mungu ndio anakushindania. Hata mimi haya yote niliyapitia, lakini Yesu ndio aliyenishindia, na mpaka sasa naishi kwa amani, kwa sababu nina Mungu au nina Yesu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kupitia hapa.
Unadhani hasa kitu gani kinasababisha watu wengi wa huko kijijini wawe wagumu kumpokea Kristo kama ilivyokuwa kwa ndugu zako? Kitu gani hasa umekigundua baada ya kuokoka?
Kitu nilichokigundua, kitu kinachowapa ugumu, kwanza hawana uelewa. Wanatakiwa kuhubiriwa, wanatakiwa kuhubiriwa na kufundishwa pia. Hata sasa hivi natamani sana, maana kuna siku moja walinipa kuhubiri, kuomba tu, nikapewa kama kuomba. Kwenye ukoo tulikusanyika, kulikuwa na msiba mkubwa wa baba mkubwa alifariki. Tukaenda pale wakaniambia sasa na wanao sali sasa, na wao tuwape nafasi waombe hata dakika 2. Kwa kweli nilibidi nifundishe kidogo kama dakika moja, alafu sasa nikaingia kuomba. Na pale pale wakawa wameokoka wengine kama 8 hivi. Kwa hiyo ninauia sana kuihubiri Injili. Nauia sana nitangaze habari njema. Nauia sana nihubiri ili hata wale ambao ninaamini kwamba wapo na hata wenzangu walioko kwenye shida kama hiyo niliyokuwa nayo mimi. Kwa hiyo nauia sana, yani nauiwa ili nihubiri sana Injili kwenda kuwaambia watu habari njema ya Yesu Kristo.
Na kwa kufikia malengo hayo umekwisha wahi kwenda labda kufika maeneo hayo kwa ajili ya Injili, ukiachilia mara hiyo, kuna wakati mwingine ambao umekwisha enda kwenye vijiji hata vingine kwa ajili ya kuhubiri Injili?
Nilishaenda nikahubiri Injili. Ugumu sana uliopo, unapohubiri Injili, shida kwanza kitendea kazi unakuwa hauna. Maana yake kama hata kipaza sauti unakuwa hauna, yani sipika kwa lugha nyingine. Unaenda tu kwa hivi hivi kwa nyumba kwa nyumba. Unaenda unawatembelea, unashuhudia, unawaambia waokoke. Kwa hiyo changamoto nyingi sasa zinazotokea humo, wengine wataamini, utawapiga sala ya toba, utawaombea. Kwa hiyo ni kwa njia hiyo naendaga, ukifika unaenda kwa baskeli, unatembea hivyo hivyo kwa miguu, unawahubiri, unawaambia kuhusu wokovu wa Yesu Kristo.
Tukirejea kwenye huduma yako ambayo umeanzisha hapa sasa. Umesema ni mwaka mmoja tu, lakini kitu gani kinaendelea kwa sasa, unaendelea nacho? Upo kwenye hatua ipi? Umeshapata jengo kubwa? Upo na washirika wangapi na kipi kinaendelea hasa?
Washirika ninao watano, angao wakubwa watano. Watoto wanaweza kufika hata 10. Kwa hiyo jumla wako 15. Lakini changamoto sasa na mazingira. Watu wanakuja wanaondoka kulingana na mazingira. Maana hatuna kiwanja. Cha kwanza hatuna kiwanja, cha pili hatuna jengo. Tunaabudu tu hivi hivi. Tumejenga tu ka sulopu, utaenda kuona. Mbao tunaabudia tu kwenye kasulopu hivi kama bati kama 10 juu. Kwa hiyo mvua hata sasa ikija, inabidi kama leo hii ilikuwa wingu limejaribu kidogo, watu hawakuja, tumeabudu kama wanne kwa sababu ya changamoto ya mvua pia na mazingira pia. Kwa hiyo hali hiyo ndiyo inanipa kuwa hali ngumu sana katika huduma.
Na binafsi wewe malengo na shauku yako hasa ni nini?
Lengo na shauku yangu kama nikipata kiwanja cha hera, nikapata kiwanja cha kanisa, alafu nikapata vyombo vya kuhubiria na jengo, itakuwa ni vizuri sana.
Na umesema unatokea kanisa gani? Baptisti, si ndio?
Baptisti.
Na vipi kuhusiana na uwezeshaji pengine kutoka makao makuu hivi, kuna uwezeshaji wowote ambao huwa unatolewa kwa huduma kama hii ya kwako inayoanza, ama ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe. Kwa sababu sisi hiyo, kwa sisi timu ya Baptisti, wao labda mpaka ufanye kama kualika harambee uwe na pesa tena sasa za kuchanga machakula na manini. Sasa huo uwezo sina sasa. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe kama mimi. Lakini wao wanadhamini kama ule usajili, yani kimvuli cha kulinda utumike kwa amani.
Sawa. Tunapofika tamati, una kitu gani cha kumweleza sasa yule mtazamaji, msikilizaji amesikiliza ushuhuda wako mpaka sasa? Unatamani pia kumweleza nini hasa kupitia ushuhuda wako?
Kumweleza mimi ninachotamani ajifunze kwa yale niliyopitia, amshike sana Yesu. Kingine ninaomba anisaidie kwa sababu ninahitaji nipate nguvu, kiwanja na jengo pia na vyombo pia, ili nipate kuabudu vizuri, kuihubiri Injili vizuri. Watu hawaji kwa sababu mazingira sio mazuri, sehemu ya kuabudia ni pa shida. Wao naomba msaada anisaidie, yule atakayeguswa anisaidie kwa ajili ya huduma ya Mungu.
Na pengine kama ikitokea hautafanikiwa kupata msaada kuendelea katika mazingira hayo, je, kuna hatari yoyote ya kuamua kuachana sasa na utumishi wa Mungu?
Hapana, hilo hapana. Kwa hiyo hata ikikosekana hayo, Mungu yeye ndiyo atajua. Lakini mimi nitaendelea na huduma, siwezi kuacha huduma.
Watu ambao wanaacha huduma kwa sababu ya mazingira magumu, kwa sababu hawana uwezeshaji, mambo ni magumu, wanaacha kumtumikia Mungu, wanaamua kuendelea na maisha mengine. Wewe una kitu gani cha kuwashauri? Wafanye nini hasa?
Wavumilie. Yaani kitu kinachowafanya waache ni kama ameanzisha akaacha, ni ule uvumilivu. Kwa mfano mimi nimeyapitia magumu sana huu mwaka. Siku ingine nilikuwa nalala na njaa, sina chakula. Hata sasa hivi tu hapa ninapoongea hivi, kuna wanafunzi wangu amemaliza shule ya msingi, amefaulu, anaenda sekondari. Lakini sina hata nimenunua tu sketi ya uniform sketi. Sina hela sasa za kufanyaje cha kununua hivyo vifaa ili aende shule. Amefaulu. Kwa hiyo lakini zote hizo changamoto sasa kinahitaji tu avumilie. Lakini nina imani Mungu atanipa pesa. Nina imani Mungu atanisaidia. Nina imani Yesu atanitetea. Kwa hiyo na yeye yule anayekata tamaa au anayevunjika moyo kwa ajili ya kuanzisha huduma ya Mungu akiwa hana pesa, asivunjike moyo. Namtia moyo asonge mbele, avumilie. Na nina imani hata mimi maisha haya ni mapito. Na imani ipo siku Mungu na mimi atanipa. Sikati tamaa. Ingawa inafika mahali mke anasema hii ni hali ngumu. Namwambia wewe tusonge tu mbele. Namwambia yale uliyoyapitia ni mangapi? Akasema ni magumu. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kwa hiyo tunasonga mbele. Tuwezi kuacha. Kwa hiyo nawatia moyo hata wale wanaovunjika moyo wasivunjike moyo.
Ulikuwa unaugua pamoja na mke alikuwa anaugua na mauzauza yalikuwa mengi kipindi cha nyuma. Vipi kwa sasa? Kuna changamoto kama hiyo tena ama mambo yote yamekuwa shwari sasa?
Kwa sasa niko mzima na mke wangu ni mzima. Yaani kwa afya ni wazima wote kabisa. Changamoto ipo kwenye maisha, lakini kiafya tuko wazima.
Mbali na utumishi wa Mungu, kuna shughuli nyingine unajishughulisha nayo ama uko kwa asilimia zote kwenye kumtumikia Mungu tu, hakuna kazi nyingine unaifanya kwa ajili ya kuingiza kipato?
Okay. Mimi nina asilimia ya kumtumikia Mungu sana kwa mimi. Lakini mke wangu tulinunua jiko la kuchomea mahindi. Kwa hiyo mke wangu huwa anachoma mahindi hapa hapa Kahama. Kichoma mahindi Hata nikitoka kuhubiri akichoma mahindi ndio tunapata chakula. Siku zingine na mimi nina fani ya kushona viatu, huwa ninakaa nashona viatu pale anapouzia mahindi mke wangu. Hivyo hivyo siku ambayo sijaenda kuhubiri, siku ambayo sijaenda kutembelea waumini, tunafanya hivyo ndio tunapata kuishi. Mke wangu anachoma mahindi, mimi ninashona viatu.
Sawa, basi kwa kumaliza kabisa tuelekeze unapopatikana, kanisa lako lilipo, jinsi ya kufika na watu wanavyoweza kukufikia.
Okay. Mimi niko Kahama hii Mhongolo. Mhongolo Nyamhela ya Izuga Nyamhela. Ukifika hapa Mhongolo unauliza Nyamhela. Kuna kasenta ka mwisho ka Nyamhela hapo. Ukifika pale Nyamhela, basi ukiuliza tu mchungaji Samsoni Kenzeki Kutuba, tayari watakuonyesha. Kwa hiyo niko pale napatikana.
Kwa mawasiliano,
Kwa mawasiliano, namba ya simu ninayo ya mkononi 068 9 0689 79 83 86
rudia.
06 89 sahamani, alafu 79, alafu 83, alafu 86.
Sawa, basi tuombe, basi utuombee hata kwa yule ambaye amefuatilia tuweze kupata baraka zako.
Amen. Mungu wetu na Baba yetu ulioketi palipoinuka, tazama Bwana, naombea wote walioweza watakaosikiliza ushuhuda huu na wote ambao watakaotazama. Mungu ninaomba ubariki. Mungu ninaomba uzidishe baraka zako. Ninavunja kila roho za mwovu ibilisi za shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai. Mungu wa mbinguni, ninaruhusu baraka zako na nguvu zako juu ya maisha ya watoto wako wote watakaoguswa na ushuhuda huu Bwana, na kuweza kutoa pesa kwa ajili ya kuwezesha huduma yako. Bwana ukawabariki, Bwana ukawainue, Bwana ukawawezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja roho za mapepo, ninavunja roho za giza, ninavunja roho za mwovu ibilisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ulio hai. Bwana, ninaomba watoto wako wabariki. Bwana, ninaomba wanao wainue. Bwana, naomba wanao watawale na kuwawezesha. Asante hata yule atakayesikiliza ushuhuda huu. Mungu kambariki, Mungu kamwezeshe, ukawe ushuhuda wa kujenga, ukawe ushuhuda wa kuwezesha na kuwatoa mahali pale walipo na kuwapa tena uwezo wa kuweza kuishika imani ya kutumikia wewe Yesu Kristo ulio juu mbinguni. Asante Baba, ninaweka mikono wako, utawabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu ninaomba na kuamini. Amen.
Amina. Yes, habari gani? Habari za wakati huu, mtazamaji mpendwa wa Promover TV popote pale ulipo. Nyuma yangu hapa ni kanisa, ni kanisa ambapo kuna ibada huwa zinaendelea mahali hapa na huduma ya Mungu inaendelea mahali hapa. Tumefika ni katika manispaa ya Kahama katika mkoa wa Shinyanga nchini Tanzania. Ikiwa ni Januari ndiyo tumeweza kufika mahali hapa, mwezi Januari ndio tumeweza kufika hapa mwaka 2022, tukakutana na mtumishi wa Mungu akatueleza kuhusiana na mengi kuhusiana na huduma ambayo inaendelea mahali hapa, lakini zaidi ya yote tumesikia kuhusu ushuhuda wake. Kwa hiyo karibu sana, ongozana nasi tunapoanza mpaka pale mwisho. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera yupo Eric Audax. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Habari za uzima?
Ni njema, habari za uzima?
Nzuri, hongereni sana kwa huduma.
Asante sana baba.
Hebu tueleze kwanza, hili kanisa linaitwaje?
Hili kanisa linaitwa Baptist.
Ni kanisa la Kibaptist.
Kanisa la Kibaptisti.
Aha. Unaitwa nani?
Naitwa Samsoni Kenzeki Kutuba.
Okay. Hebu tupe historia kidogo ya kanisa hili.
Historia ya kanisa hili, nilikuja hapa nikaanzisha, ilikuwa mwezi wa 4 mwaka jana 21.
Mwaka 2021.
Nikaanzisha hapa nikaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa mpaka nipo naendelea, lakini tumeazima tu kiwanja hiki. Ndio maana unaona mwenye nacho ameanza kujenga tena. Kwa hiyo hapa tuko tumeazima. Alikuwa ametukodishia kwa bei ndogo, tulikuwa tunalipia kwa 20,000 kwa mwezi, maana yake kwa bei ndogo.
Mlikuwa mnalipia. Aha. Aha. Kwa hiyo mkataba umejifunga ama imekuwaje?
Mkataba umeisha, halafu tukamwambia sasa tukupe sasa hela tena. Akasema hapana, mimi nimeshapata wateja, nimeshapauza.
Kwa hiyo sasa hivi amepauza.
Amepauza. Kwa hiyo
Kwa hiyo nini hatima sasa ya kanisa hili hapa? Itakuwaje sasa baada ya
hapa sasa nimetafuta tena sehemu ya kujiazima tena huko mbeleni kidogo ili nipate kuhifadhi tena. Kwa hiyo leo hii tumejadili, tukawa tumekubaliana kung'oa hili kupeleka tena sehemu nyingine, sehemu ya kuabudia.
kwani hiki kiwanja chote hapa ambapo kanisa lipo, mwenye nacho alikuwa anasema kinauzwa shilingi ngapi?
Kilikuwa kinauzwa 1,000,000.
Kwa hiyo milioni 1 ilikosekana kwa ajili ya kukomboa hili eneo.
Ilikosekana kwa ajili ya kukomboa hili eneo.
Hapa ni wapi? Hebu tueleze. Tumesema tu ni Kahama, lakini hebu mtaa, eneo ni wapi hapa?
Hii ni Nyamhela ya Izuga, mtaa wa Mhongolo.
Katika manispaa hii ya Kahama.
Katika manisipaa ya Kahama.
Okay. Kwa hiyo ibada zote huwa zinaendelea mahali hapa.
Ibada zote zinaendelea mahali hapa. Kuna ibada siku ya Jumatano, ibada ya maombi, siku ya Ijumaa ibada ya kujifundisha neno la Mungu. Siku ya Jumapili tunaanza saa 4 mpaka saa 6. Kwa hiyo ibada zote hapa zinaendelea. Lakini changamoto sasa, kama mvua ikija, inabidi wengine wasije kwa sababu ya mazingira na mvua jinsi ilivyo na hali ya hewa ya hapa. Kwa hiyo tuko tunaabudu hivyo kwa shida, kwa sababu hatuna pesa za kusema kwamba tutajenga, lakini tunaendelea. Wale waliokuwa na moyo wanakuja, tunaabudu nao, siku zingine wawili, siku zingine watatu. Ndio hivyo kwa sababu ya mazingira haya ambayo tulionayo.
Mpaka sasa hivi wapo wangapi wa kudumu ambao ni washirika wako?
Sasa hivi wako 4 wakubwa, watoto wako 10.
Sawa sawa. Na changamoto kubwa hapa ni mvua na eneo lilivyo na kiwanja ndo mnaondoka. Kwa hiyo mkiwa mnaabudu hapa hakuna hata umeme bila shaka, si ndio?
Hakuna umeme. Huwa tunakasipika kadogo kadogo tu, angalau tuna siku zingine kama betri imegoma, mnapiga tu makofi, mnaabudu. Kama leo tumeabudu tu hivyo hivyo, maana hali ya hewa ilikuwa sio nzuri, betri alikujaa, tuliabudu tu hivyo hivyo kwa makofi.
Kwa hiyo wewe malengo hasa ni yapi? Baada ya yote hayo, unasema mwenye kiwanja ameanza kujenga hapa sasa. Unalenga sasa mtamia wapi sasa? Kuna sehemu umekwisha ipata ama bado unatafuta?
Ni tumeshaipata hiyo sehemu ambayo inauzwa 1,200,000, lakini nikamwambia mimi bwana ni hifadhi ingalau kama tukizipata hizo hela tutanunua, kama ikishindikana basi wewe utaendelea kujenga tena, tutaona tufanyeje. Akatukubalia sasa. Kwa hiyo hapo ndio tuko tunahamishia.
Zinatakiwa tu kwa ajili ya kiwanja kingine ambacho wamekipata, na ndio ilikuwa bei ya hapa, lakini mwisho wa siku mchungaji alishindwa kulipia, kwa hiyo inabidi waondoke hapa ili waende sehemu nyingine. Tumeguswa sana kusikia habari hizo, ndio maana tumeweza kumtembelea mchungaji hapa kuweza kusikia habari zake. Na mchungaji, hebu tupatie namba ya simu, kuna watu ambao wanafuatilia hapa na wameona hivi, pengine wanaweza wakafanya jambo. Tunaomba namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano.
07, namba yangu ndiyo hii 07 63 57 94 57.
Irudie.
0763579457.
Amina. Kwa wale ambao mko nje ya nchi ni unaanza na kujumlisha 255 alafu 763 579457 ndio namba ya mchungaji hapa, +255 763 579457. Hiyo ndo namba ya mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji. Jina nani?
Jina naitwa Samsoni Kenzeki Kutuba. Samsoni Kenzeki Kutuba.
Nikikupatia nafasi ya kuzungumza na mtu ambaye amefuatilia hapa na anatamani kufanya jambo kwa ajili ya huduma yako hapa, unatamani kitu gani afanye kwa huyu ambaye amefuatilia?
Natamani ninunuliwe kiwanja cha kanisa, kiwanja cha kanisa, halafu na vyombo, halafu na jengo pia. Ni vitu tu hivyo vitatu.
Okay.
Yeah.
Kiwanja cha kanisa, vyombo pamoja na kuinua jengo ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu anavihitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu kuendelea. Naamini linawezekana hilo, tumefanya hivyo kwa maeneo mengi mbalimbali kwa ajili ya kuinua makanisa. Kwa naamini pia hili litafanikiwa. Fanya hivyo na Mungu atakubariki sana kupitia namba za simu za mchungaji, ama ukitutafuta sisi Promover TV tutahakikisha tunafikisha mchango wako kwa mtumishi wa Mungu mchungaji hapa, ili tuweze kuhakikisha jengo hili linainuka na huduma inaendelea mahali hapa. Namba zangu za simu huwa zinatokea mara kwa mara mwanzo wa video na mwisho wa video. Ukitumia hizo nambari za simu tutafanya mawasiliano, na kama hautampata mtumishi wa Mungu hapa, pengine uko nje ya nchi unatamani kupiga simu ama kwa njia ya WhatsApp unaona kuna changamoto, wewe nitafute tu hata mimi hapa na tutafanya mambo yawe vizuri kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.